Ah.
Director wake tuko naye hapa.
Sasa wacha nikuelezee. Mimi hata nimeshangaa. There's some good news nasikia zinatoka na nao nimeanza kurealize kwa nini Anita is so bitter wakati Dave amepatikana. The reason why Anita is so much bitter wakati Dave amepatikana. Na the reason why si Anita is so much bitter na wale wamesaidia Senior Dave wakapatikana. Na the reason why Anita is so much bitter na wale wanatolea Senior Dave pesa ili asukume hii ujumbe ifike salama. I now know the reason why Anita is so much bitter na Wambui. Number one, mambo ni matatu hapa. Ukiona mtu umekaa na yeye na amesumbua kwa ndoa, amepeleka hivi peleka hivi na hajakuweza ama hata hajakuweza kunyakua mali zako, huyu mtu ni sio mtu poa. Kuanzia familia yao sio mtu poa. It's either ni wachawi hawa, ni warogi, mahali kwa familia ambayo Anita anatoka. Mambo ni mawili hapa. She's either watu wa kwao ni wachawi, warogi, wamejaribu kuroga Senior Dave na imewashinda. Sasa ukasema sasa mali imefika, lazima tukukidnap huyu jamaa. Ndio nakwambia mambo ni matatu hapa. Ukiona mtu atakusumbua kwa ndoa hivi, mara ametoka, mara amechukua gari yako, mara amefanya nini, mara anakuongelelea vibaya, mara anakuongelelea tu ile wakati Dave haikuwa kwa harakati ya kupatikana. Anita was cooking, doing her own things, doing nonsense, anaenda kwa harusi, juu ya harusi yenye stupid ya mama yake, anafanya nini, anapiga vita, anapiga picha. Sasa the moment aliona DCI Fred na Director J wanang'ang'ana na Wambui kutafuta Senior Dave, hapo ndio uchawi ya kwao imeanza kufanya kazi. Uchawi wa kwao, maana alijaribu kuroga Dave, ni kama mimi na just guessing, wamejaribu kuroga Senior Dave ikawashinda. Sasa ameona the best way, let's kidnap this person. My friend, wacha nikuelezee. Ile kitu Mungu ameweka kwa mwili ya mtu aliumbwa nayo, huwezi haribu. Unadhani wangapi wameshajaribu kuua Raila na inashindwa? Wangapi wameshajaribu? Si wengi sana. Mtu anajua anasema Raila si ni mchawi. Sio mchawi, yule mzee kifo yake ndio inamuua. The same to Senior Dave. Kifo yake nitamuua. Binadamu hivi hivi Anita najaribu kuua Senior Dave, kumpangia akidnapiwe ili akufe. Ngo! Enda ukate kinembe yako, uruse huko baharini, amu pengo kuangola kule. Mambo ni mawili. Is either peleka Ngoko Angolo kinembe yako ama uende ukate uruse baharini. Yes. Mambo ni mawili. Nakurudia Anita, mambo ni mawili. Is either uchukue kinembe yako upeleke Ngoko Angole ama ukate na panga uruse baharini. Manake hizo mpango zako zote zimeshindikana. Hautaweza kuangamiza Senior Dave na hautaweza kuharibu brand yake. Mimi ni wacha nikuelezee. Hapa YouTube sasa hii imechemuka, wewe ndio watu wanakuongelelea. Nikienda huku watu wanakuongelelea wewe ni mwanamke mbaya. Wewe ni mwanamke mbaya juu kitu umefanya. Hakuna mwanamke dunia nzima hawezi fanyia bwana yake kitu kama hiyo. Hata kama mumeoana one week na mtu ambaye umelala naye kwa kitanda kila siku unampikia, huwezi fanyia kitu ambayo umefanya. Kama sio wewe haukupanga haya maneno, si ungejata jijifanye you show up. Wambua hawezi kukwambia, mzee Wambua hawezi kukataza usitafute Senior Dave. Sasa wewe mambo yako tumejua. Is either watu wa kwenu ni wachawi, wameshajaribu kuroga Dave nimewashinda. Sasa wanaona njia nzuri ni kukidnap. Wewe sikuoni vizuri, watu wa kwenu ni wachawi. Nimekwambia hiyo for free, na ukicheza wewe na kupeleka Mombasa na mchumbi na kupeleka huku, my friend. Mimi huwezi nifanya lolote, na wewe usipokuwa careful, you know what you don't know.
Hiyo nimekwambia for free. You know what you don't know. Enda, mambo ni mawili venye vile vile nimesema. Ukiona ni mbaya, kama hutaki kukufa, wachana senior Dave. Kama hutaki kukufa, mambo ni mawili. Is either kata kinembe yako rusa baharini, ama chukua upeleke ngoko Angola kule. That's all.